Eh?
Nafanya mazoezi.
Unafanya mazoezi?
Unafanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi ya nini?
Kwa majina naitwa Coleman Tetembea, natokea shirika la Kyaro Assistive Tech ambalo lipo Arusha. Sisi tunajishughulisha na ubunifu na utengenezaji wa vifaa saidizi mbalimbali vikiwemo wheelchairs na vifaa vingine vya mazoezi kwa watoto na watu wazima wenye ulemavu. Leo hii hapa kwa Katula tulikuwa tumeleta vifaa vitatu ambapo ilikuwa ni wheelchair ambayo tumeispecialize na kuicustomize kwa ajili ya kwa vipimo vyake na mahitaji yake ili iweze kumsaidia kukaa kwa usahihi na pia iwe kama tiba kwake. Ila pia tumeleta kifaa cha mazoezi ya kusimamia, yani standing frame, na pia tumeleta kifaa cha mazoezi ya kutembelea, yani gait trainer. Hivi viwili ni lengo lake ni kumfanya awe active na afanye ili hali yake izidi kuimarika, kwa sababu lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba anavyozidi kuwa mkubwa ana uwezo wa kuwa independent as possible, kwamba ana uwezo wa kuishi kwa support ndogo kama kadri iwezekanavyo na afya yake inazidi kuimarika. Kwa kama mnavyoona kuna wheelchair hii ambayo tayari tulishaifanyia fitting na kuhakikisha kila kitu kimeendana kwa kipimo chake, ila pia kuna vifaa hivi kwa ajili ya mazoezi ya kusimamia na ya kutembelea ambayo familia yake itakuwa sasa inamfanyisha mazoezi kila siku ili kumsaidia Katula kwanza kuendelea kuimarika kiafya. Jumla ya vifaa hivi mpaka kufika hapa Mwanza imegharimu shilingi 900,000 kamili, na gharama hii imegharamiwa na The Desk and Chair Foundation ambao wao ndo walitukutanisha na huyu mtoto wakatuelezea mahitaji yake na sisi tukaweza kushauri na kutengeneza vifaa ambavyo Katula anavihitaji. Kwa shukrani za kipekee kwa The Desk and Chair Foundation kwa kuweza kugharamia vifaa hivi, na shukrani pia kwa familia kwa kupambana na kuhakikisha kwamba Katula anapata mahitaji yake ya msingi, na wadau wote walioshiriki katika kuhakikisha vifaa hivi vinamfikia Katula, sababu hii sisi kwetu ni sehemu ya kufikia.
Kwa jina naitwa Sipten Meji, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kama mlivyoona huyu dada Katula Magoma kwamba amezaliwa mlemavu na ulemavu wake ilivyokaa. Taarifa zake zilipokuja hapo ofisini tuliweza kumpatia wheelchair moja kwa haraka sana ili kupunguza matatizo aliyokuwa nayo, lakini baadaye tuliona kwamba anahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo ilibidi tumtume mtaalam ambaye makao yake ya huyu mtaalam ni Arusha. Alikuja akampima na amemwongezea vifaa vya kufanyia mazoezi na vifaa ambavyo itamsaidia sana kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo mlichoona kinachofanyika ni ya kwamba kifaa ameshapewa na amepewa yule mwangalizi wake pamoja na mama yake, wamepewa maelekezo ya namna ya kutumia hicho kifaa. Walemavu kama hao wanahitaji kufanya mazoezi ya mara kwa mara, lakini mambo yao kila kitu kuanzia mazoezi huwa inatofautiana na mgonjwa hadi mgonjwa. Kwa huyu amepata maelekezo na sasa tutakuwa tunafuatilia kwa karibu maendeleo yake yatakavyokuwa, ili huku siku za mbele tuangalie mahitaji yake pia yatakavyokuwa yanahitajika. Wagonjwa kama hao mahitaji yao yanakuwa tofauti na kila mgonjwa ana mahitaji yake tofauti kadri anavyoendelea, kwa maana ya kwamba anapofanya mazoezi na sasa ataanza kula vizuri labda, kwa hiyo urefu wake utaongezeka, uzito wake pia itaongezeka. Kwa hali hiyo pia vifaa vyake vya kutumia vitabidi vibadilishwe mara kwa mara. Kwa hiyo tutakachofanya, tunafuatilia kwa karibu sana, na kila baada ya miezi 6 tutajaribu kuwasiliana na huyo mtaalamu ili aweze kuja kumwangalia mabadiliko ya mwili yanavyotokea na maendeleo yake yanavyokuwa. Tutakapoona kwamba hitaji la kubadilisha hizo vifaa ipo na imejitokeza, basi tutaendelea kutoa huo msaada ili aweze kufika mahala ambayo maisha yake kidogo yatakuwa yamebadilika kuliko yalivyo sasa hivi.
Mimi Deogratias Kabogo, babu yake na mjukuu wangu huyu anaitwa Katula. Pamoja na hivyo, nashukuru sana ninyi waandishi ambao mlituhamasisha mkamwingiza kwenye mtandao akapatikana wafadhili. La pili, tunashukuru sana kwa hao wafadhili waliojitokeza na kutoa hii misaada kumwezesha huyu kijana wetu Kuangalia kama atarudi kwenye hali ya utengamavu, kwa kuwa mwili mnaona ulivyopooza nini na nini na mahitaji yake. La tatu, kama tutapata wafadhili zaidi au sehemu zaidi ambayo inaweza kutake care ya huyu mtoto, kumpeleka shule akapata mafunzo ya kuja kumsaidia baadaye katika maisha yake. Nawashukuruni sana. Watu wengine nawahamasisha ya kwamba wajaribu kuwa consult ninyi waandishi wa habari katika misaada hii, maanake bila ninyi hii misaada isingepatikana. Bila ninyi hii misaada isingelipatikana. Lakini kwa kuwa mmekuwa nyenzo na msaada mkubwa mpaka hao wafadhili wametoka Arusha hapa mjini na wapi na wapi, tunashukuru kwa misaada hiyo.